Upinzani wa tofauti. Kwa mfano nikwambie michezo miwili tu ya nyuma, Dodoma Jiji ndio alikuwa kwenye hii nafasi. Leo hii iko nafasi ya 7 na alama 17. Tofauti yake na Mbeya City ni almost alama 5, ambao ni michezo miwili. Afungwe mmoja, sare mmoja, Dodoma ashinde yote, anarudi hapa. Lakini kama bado haitoshi, timu kama Azam iko nyuma kwa mchezo mmoja, ikipata ushindi na alama 21, atakuwa anampumulia Mbeya City kwa utofauti wa alama 1, kitu ambacho naona bado hakileti jibu la moja kwa moja. So it's early kuconfirm kwa utabiri huo, lakini unaona ni ishara nzuri. Sasa kinatakiwa hiki kilichobaki kiendelee. Kuna spirit kubwa sana ambayo anayo, ambayo naamini kabisa inachagizwa kwanza na bench, lakini pia na the way ambavyo matokeo mazuri yalivyo, kwa sababu hivi sasa ukiona rekodi yao kupoteza game moja tu away, na ndio timu pekee ambayo inaongoza kwa kushinda michezo yake ya nyumbani. Kwenye michezo 7 wanawania alama 21, wao wana 19. Maana yake wametoka sare moja tu kwenye dimba la Sokoine. Hii ni spirit nzuri sana ni ya kucheza kwenye home stadium. Lakini kinachonipa pia wasiwasi mwingine kama ambavyo unaniona ni ratiba ambayo na connect na takwimu zao. Kwa mfano wana game na Yanga round ya 14, si ndio? Wana game na Namungo, wana game na Tanzania Prisons, wana game na Mbeya Kwanza, watakuwa na game na Kagera. Hizi game 5 za mbele, game 4 wanacheza away. Away ambapo wanaonekana ni timu ya 11 kwa kufanya vizuri kwenye ligi, japokuwa home yenyewe ni ya kwanza. Kwa hiyo kwenye ratiba 5 zinazofuata Mbeya City, ukifuata tabia na kama kila kitu kitabaki kilivyo, it means game ya Kagera Sokoine anaweza akapata ushindi au akacheza vizuri, kwa sababu takwimu zinaonyesha amesare moja tu kwenye michezo yake 7 ya nyumbani, lakini ya away kwenye michezo 6 yeye amepata alama 5 kwa hoja ya ushindi mmoja, si ndio?
Yes. Ushindi.
Na almost sare 2 kwenye michezo mitatu. Kwa hiyo bado fomu yake ya away sio nzuri. Sasa anaenda away kukiwa na situation tofauti. Kwa mfano dhidi ya Yanga itakuwa kwenye dimba la Mkapa ambapo rekodi yake si nzuri, amekuwa akipoteza na Yanga iko kwenye form nzuri. Ataenda away dhidi ya Namungo ambapo kule pia yes, lakini walipoteza pia msimu wa nyuma yake kama unakumbuka.
Ingaje msimu uliopita walipata sare. Yes.
Lakini pia ataenda kucheza na Tanzania Prisons Sumbawanga. Hivi karibuni wamekuwa matokeo yao wanakugawana, kwa hiyo ni unpredictable. Wanacheza na Mbeya Kwanza vijana hawa, lakini kwenye mazingira hayo hayo huenda kwenye hoja ya uwanja wakapata favor kwa sababu ni Sokoine, lakini pia watakuwa na Kagera game ya away ya home ambayo ndio ngumu pia vile vile, kwa sababu Kagera kwa sasa amekuwa akishika mkia na hatujui hatima yake ikoje. So tunaamini kadri game inazidi kwenda Kagera ataongeza ugumu. So kwa Mbeya City naona fixture plus rekodi ambazo zinanionyesha alivyo hivi sasa, kwa away inamkata, ila home yuko vizuri. So ni kitu cha kusubiri kuona kama kitaendelea. Lakini pia kuna wenzake wanamkimbiza. Nimekugusia Azam, nimekugusia Polisi Tanzania, nimekugusia Simba ambaye kampita kwa tofauti ya alama 2. So mashaka yangu yapo hapo. Kipi kitatokea? It's very early.
Tusubiri.
15 games, I mean game 17 zimebaki. Mbeya City kuchukua maneno ya Abisai kuyatupa
Yeah.